We ni Michael Baya Machampali, ama ukipenda niite Block Excellence. Kama kawaida, leo ni Wednesday. Ukinisikia unajua ni zile time za tetesi za burudani, time ya habari, umbea, tetesi na matukio yote ambayo yametokea katika tasnia ya burudani mwambao wa Pwani. Unasikia hiyo beat ambayo inaendelea hapo nyuma? Ni beat ya wimbo wa Amarila, wimbo wenyewe unaitwa Nichomeshe. Huu wimbo ulililiziwa Februari tarehe 10, tarehe 9 mwaka 2017. Ni wimbo ambao ni ulimtambulisha Amarila na kumweka position nzuri katika tasnia ya muziki. Lakini sasa hii beat ama huyu wimbo uko na issues. Issues ni kwamba katika albamu yake ya A Boy from Tandale, Bwana Dangote ama acha nimwite Diamond Platnumz, katika wimbo namba 4 ambao anategemea kuuachia tarehe 16 akiwa ameshirikiana na YoungKiller, beat ambao wameitumia inaonekana kuambatana ama inaonekana kufanana na hiyo beat ya Amarila. Beat yenyewe ilitengenezwa na producer Technics akiwa Stunt Masters. Hebu isikilize hiyo Nichomeshe ya Amarila, hii hapa.
Washa kitu basi, mashimegiza tu, cheza na mikati, huu ndo muda wetu. Nimesema.
Haya, ya Diamond ile ambayo inaitwa Pamela ndio hii hapa.
Kwanza kako sexy Pamela, kiuno kama kazaliwa Kongo, ebo nikadenti Pamela, mikogo kama samaki kamanga, chumbani nikareti.
Umesikia eh? Haya, jibu nalo. Ya, sasa swali ama maswali ambayo yanaibuka ni kwamba je, Diamond amemkopi kijana kutoka Mombasani au producer wake amekopi idea na kuitumia, ama pia alikopi mahali ambako huwezi jua, pengine Technics pia naye alikopi. Dunia ni pana hii, na maybe mahali ambapo kichochoro ambacho unaona ni wewe peke yako unaweza kuingia, mwenzako pia anaweza kuwa anaingia pale pale. Mwisho wa siku ni kwamba beat ya ngoma hizi mbili zimefanana. Tutabaki tuna maswali, lakini majibu pengine tutajua mbeleni ama huenda tusijue. Ndio hapo. Tukiendelea ni kwamba producer ama director video Ricky Beko kutoka Big Dreams Entertainment ameweza kusema ya kwamba kwa vifaa vizuri ama vikubwa ama ghali havifanyi mtu kuwa producer bora. Amesema unaweza kuwa na vifaa vizuri vya kufanyia kazi, maybe either iwe ni muziki ama ni video, but hiyo haitakufanya wewe kuwa na kazi nzuri. Ricky Beko amesema ya kwamba ni kweli vifaa vizuri ama vifaa vya ghali vinafanya kazi iwe na mvuto fulani wa hali ya juu hivi, but cha msingi zaidi ni kwamba wewe mwenyewe na idea zako ndo zinafaa ziwe nzuri zaidi. Ukiangalia katika usemi wake ni ukweli, lakini swali ni je, ni kitu gani ambacho kimemfanya atoe kauli hii? Je, ana beef ama ni hili ni dongo linaendea kwa maproducer fulani? Pengine jamaa amekaa akafikiria akaona da, huyu jamaa ni producer mwenzangu ama ni producer mziki, anafaa vizuri kweli, lakini kazi zake ai, hapana. Ama ametathmini tu, ama ni vitu fulani tu, ama anajipatia moyo, maybe ana mapungufu fulani. Huwezi jua. Tutaifuatilia hii story, alafu kama kawaida utaipata kwa undani katika blog ya www.machampalimedia.com. Alafu pia mbele zaidi unaweza kwenda Facebook, uingie Machampali Media, ulike hiyo page, na uingie YouTube, usearch Machampali Media, usubscribe, utapata notification, alafu kila habari zitakapochipuka wewe ndio utakuwa wa kwanza kuzipata. Kama kawaida ni mimi ni Michael Baya Machampali, au ukipenda niite Block Excellence. Tupatane tena next week Jumatano, time ni hizi hizi saa 9:30. Kama vipi, hizi ni tetesi za burudani.